Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha almushrikun. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani ya Uislamu, tuwe na subira kidogo kama tulivyoambiwa, maana leo ni siku ya Ijumaa, ni siku tukufu, ni Idi miongoni mwa Idi za Waislamu, na tumebahatika kama tulivyosomewa kwenye hutuba, Ijumaa hii ipo katika mwezi mtukufu. Mwezi wa Rajab ni moja katika ile miezi minne mitukufu, na Allah ametuonya chonde chonde kwenye miezi mitukufu tusizidhulumu nafsi zetu. Kwenye mwezi wowote ule, hata usiokuwa mtukufu, hutakiwi kudhulumu nafsi yako, lakini ukidhulumu nafsi yako kwa kufanya maasi kwenye miezi mitukufu, inakuwa dhambi unazozipata ni nyingi mno kuliko dhambi kama ile ukaifanya ndani ya miezi isiyokuwa mitukufu. Ndio maana Allah akatumia lugha hiyo, msizidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hiyo minne mitukufu. Pia khatibu wetu ametusisitiza sana katika kunufaika na hivi vipindi vya musimu kama ndani ya hii miezi mitukufu. Yaani tufanye vizuri, tujitume kufanya amali za kheri na tujipinde katika kuacha kufanya amali za shari, ili kuziweka nafsi zetu katika upande salama, kama wanavyosema wasomi, kuziweka nafsi zetu kwenye safe side. Yaani ukifanya kosa katika miezi hii, dhambi unayoipata ni mara nyingi zaidi. Ukifanya kheri katika miezi hii, hata ndogo ndogo tu, thawabu unazolipwa ni nyingi kuliko kheri kama hiyo ukiifanya kwenye mwezi mwingine. Kwa hiyo usidhulumu nafsi yako kwa kujirimbikizia shari tu, kama kukaa vijiweni, kama tulivyoambiwa kwenye hutuba. Kuna mahala ukikaa wewe una gain, una win, unapata faida, kama misikitini. Wewe ukinuia tu kukaa itikafu msikitini, umekaa pahala patukufu, pahala bora. Lakini hatupendi kutumia humu mahala mlimo bora. Yaani wewe hata kama hukufanya amali nyingine yoyote, ukiamua kukaa tu msikitini na ukaleta ile nia kwamba nina i'takif kwa ajili ya Allah, dakika zako utakazokaa humo wewe umevuna mavuno makubwa sana. Seuze tena ukafanya na amali nyingine kubwa zinazoambatana na nafsi, zinazoambatana na mali na mambo kama hayo, unapata faida sana. Ndugu zangu katika imani, ulikuwa ni utangulizi tu. Maneno yangu ninayotaka kuyasema ndani ya dakika hizi, ambayo nitayalazimisha yakubaliane na hutuba, kwa sababu ilitosha leo hutuba ndo tuondoke nayo hapa sasa hivi, twende tukaifanyie kazi. Ndo kazi ya Ijumaa hiyo. Kiongozi wetu kwenye eneo ambalo linahudumiwa na msikiti huu, kwenye mkusanyiko tunaokusanyika leo, anapaswa atupe kalima, atuamrishe mema, atukataze mabaya. Tukiondoka Ijumaa, tunaondoka na tulichopewa msikitini, alichotupa kiongozi wetu, tunaenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo katupa material ya kutosha kiongozi wetu leo, falillahi alhamdu. Sijui kama tumezingatia, tunapaswa tuondoke nayo yakiwa yamo kichwani, tukayafanyie kazi huko nje. Maneno yangu ni kwamba sisi ni Waislamu, tunaishi kwenye jamii ya Kiislamu, na jamii ya Kiislamu ina wasifu wake tofauti na jamii nyingine isiyokuwa ya Waislamu, kama Allah alivyotuambia kwenye Qur'ani tukufu, Huwa alladhi khalaqakum, nyote ni makhluq, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Huwa inaatifia kauli iliyopo kwenye aya ya mwanzo. Aya sura hiyo, Suratu Taghabun, imeanza yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni Allah kajitangaza mwenyewe, kajisifia, vinamsabihi Allah viumbe vyote, kwa sababu Allah ndo khaliqu, muumbaji. Vilivyoumbwa vyote vinamfahamu muumba wao na vinamsabihi muumba wao, vya mbinguni na vya ardhini. Huyo muumba wa vya mbinguni na vya ardhini, lahul mulku wa lahul hamdu, ufalme wa maeneo aliyoyamiliki ni wake peke yake, na kila sifa njema katika maeneo hayo anastahiki yeye Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Usije ukafikiria kuna jambo hili Allah haliwezi. Kila kitu Allah anaweza. Huo ndo wasifu wake. Sasa aya ya pili ndo ikaanza na huwa, ni huyo huyo Allah anayesabihiwa mbinguni na ardhini. Huwa alladhi, Mola huyo ndiye ambaye khalaqakum, kakuumbeni nyinyi. Vyovyote utakavyojiona we ni makhluk, na ujue kwamba yupo khaliq wako. Lakini nyinyi makhluk, baada ya kuumbwa makhluqin, faminkum kafirun wa minkum mu'minun, nyinyi mko makundi mawili, viumbe kama viumbe sawa, mmeumbwa mpo duniani, lakini hapa duniani nyinyi viumbe mmegawanyika makundi mawili. Faminkum kafirun, kati yenu wamo ambao wanamkataa muumba wao, wanamkufuru kwamba hawana mahusiano naye mazuri, hawafahamu lolote katika aliyowaamrisha, wala hawaridhiki kwenye aliyowakataza, wala hawahamasiki wanapohamasishwa kwenye kheri, wala hawadhibitiki wanapokuwa wenyewe wamechagua kupenda shari. Hawa ndo makafiri, hawakubaliani na anachotaka muumba wao. Kwa hiyo muumba ndo anasema kawaumba nyote nyinyi kama binadamu, lakini mkishafika hapa duniani, pamoja na kwamba mnahudumiwa, mnagharamiwa, maana aliyeumba anagharamika. Wewe tangu ulipokuja duniani unavuta pumzi, unaingiza unatoa, unaingiza unatoa. Likigoma zoezi hilo, maana yake ndo umekufa. Huduma hiyo huipati dukani, wala huendi kwenye vituo vya refueling ukasema niongezee gesi. Anakuhudumia Allah. Tangu ulipoumbwa tumboni kwa mama yako ukapewa uhai, moyo unapiga, haujasita, damu inasukumwa inaenda mwilini kutumika, inarudi tena inasafishwa, inaingia kwenye matumizi, inarudi tena inasafishwa. Anayekupa service hiyo ndo huyo huyo Khaliq wako. Huna mchango wote kwenye jambo hilo, na siku moyo ukigoma, wewe huna uhai tena, unabadilika jina, unakuwa marehemu. Lakini bado neema za Allah unatumia, ukisha huna mahusiano naye, humjali, humpendi. Kwa hiyo Allah ndo aliyesema huwa alladhi khalaqakum, yeye ndo aliyekuumbeni. Faminkum kafirun, lakini kati yenu wamo ambao mnamkufuru muumba. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wako ambao ni waumini, wanamwamini muumba wao. Muumini ni yule ambaye akiamrishwa huamrishika, huchukua amri na akaitekeleza, akikatazwa anakatazika. Jambo hili halitakiwi, anajidhibiti, hafanyi. Akiraghibishwa, yani akihamasishwa kwenye jambo la kheri, huwa anatamaa, moyo wake anautuma huko, analifanya lile jambo, anajua hili lina faida, siku moja nitanufaika na faida yake. Huyu ndo muumini. Akionywa jambo huonyeka kwamba hili japo zuri, wanalipenda watu wengi, lakini madam nimeonywa na Mola wangu, halina kheri na mimi, kuna siku lazima litaniweka matatizoni. Kwa hiyo ana tahadhari. Huyu ndo muumini. Kwa hiyo kuna watu wako hapa carefree, hawajali, wazembe, wako ovyo ovyo tu kwenye muamala. Lakini wako watu ambao wanajitambua, werevu, wanajua hichi kinafaa, hichi hakifai. Allah ametuchanganya hapa, tuko sote makundi hayo mawili, tupo juu ya ardhi hii. Mwisho akamalizia aya kwa kusema Wallahu bima ta'maluna basir. Allah kakuwekeni katika ardhi hii kwa muda kwa ajili ya mtihani. Yeye mwenyewe anaona kinachofanywa nanyi, mnachofanya hapa Allah anaona. Sio anaona kuwa kabaki anaona tu, yani hicho ndo kinahifadhiwa. Na kama unajua au hujui, unaamini au huamini, kuna siku ya malipo, tunakwenda kulipwa tunakoenda kwa haya tunayoyafanya hapa. Mara umesafiri, umeenda mjini, umeenda bara, umeenda Ulaya, umeenda wapi, dakika zako unazozitumia kwenye kila usiku na mchana, yale unayoyafanya ndo amali zako. Baada ya kufa uko mbele unaenda kukuta matokeo yake. Kwa mu'min anayejithamini, anayejipenda, huwa anapenda atumie vizuri wakati wake, kwa sababu anajua hapa niko kwa muda, nitaondoka, ninakokwenda hivi ninavyovifanya hapa vitakwenda kunitia matatizoni vikiwa vibaya. Kwa hiyo anajitahidi kufanya vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma mtume wake kama alivyotuambia katika Suratul Jumua aya ya pili, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Yeye Allah ndiye aliyepeleka kwenye mji wa watu wajinga mtume wake. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha, kapeleka, fil ummiyin, kwenye mji wa watu wajinga. Watu wa Maka walikuwa wanajulikana tangu huko zamani na walikuwa wanaitwa hivyo tangu katika vitabu vilivyotangulia Taurati na Injil. Ummiyun ni watu ambao hawakuendekeza elimu. Mtume wetu Nabii Muhammad pia anaitwa kwa jina hilo, annabiyul ummi, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Allah kamuandaa hivyo hali ya kuwa yeye ndo mbora wa viumbe, lakini kaandaliwa, kazaliwa kwenye jamii ya watu wasio na kisomo, na yeye mwenyewe kazaliwa yatima, hakuwa na uangalizi wa baba yake mzazi na mama yake mzazi, akakulia kwenye mazingira ya uyatima, katunzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yatima, hakusoma shule wala madrasa, lakini Allah kamuelimisha kwa njia alotaka kumuelimisha mwenyewe, ili na yeye awe mwalimu kwa watu wengine, ausomeshe ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni Allah ndo aliyekufanyieni hivyo. Ba'atha fil ummiyin, ametoa au amepeleka au ameteua kwenye mji unaosifiwa wa watu wasio na kisomo. Mji huo ndo Allah kapeleka rasula, mtume. Minhum ni mtu miongoni mwa jamii ya watu hao, hawa ummiyun, na yeye ummiyun katumwa kwa watu wa aina hiyo, lakini katumwa kwa lengo. Lengo la kazi aliyotumiwa, yatlu alaihim ayatihi, kwanza awasomee aya za Allah. Ayatihi yani ayati llahi, aliyemtuma atampa aya zake azisome, kuwasomea watu. Kitabu kaja nacho cha Qur'ani tunakisoma. Imam pia kagusia kwamba mtu haelewi chochote kuhusu kitabu cha Qur'ani, lakini mwenye pesa ananunua gazeti halimpiti kila wiki. Labda yeye ni shabiki wa michezo, ananunua gazeti la michezo. Mtu wa biashara ananunua gazeti asome kurasa za biashara. Mtu wa masala ya siasa ananunua gazeti kwenye peji zake ambazo ana interest nazo. Lakini Qur'ani ipo, ndo ujumbe tuliotumiwa na ndio tunachotakiwa tukifanyie kazi, ndo mwongozo wetu. Hatujui chochote kwenye Qur'ani, kwenye tunayoyataka tunayoyapenda ya kipuuzi, hata gharama tunatoa. Hichi kipo free of charge, mtu wala hakitaki. Kwa hiyo katumwa mtume aje awasomee watu wajinga aya za Allah, yatlu alaihim ayatihi. Pili, mtume huyu wayuzakihim, wameitwa ummiyun, ni watu wasio na kisomo. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ya ovyo, waliishi kwenye mazingira ya ujahilia, ujinga. Sasa aje awatakase, awatoe kwenye ile tabia mbaya, tabia isiyo na ustaarabu, Yuzakihim, awatakase wawe watu wazuri, wastaarabu, wasomi. Jukumu la pili hilo, baada ya kwanza kuwasomea aya za Allah. Jukumu la pili, mtume huyu kazi yake awatakase, abadilishe tabia yao, mwenendo wao wa kijamii, awabadilishe wawe watu wema. Hawakuwa na mambo ya uongozi, hakukuwa na mahakama, dhulma zilikuwa zimekithiri, anayedhulumiwa kama na yeye mbabe anajipanga kulipiza kisasi. Walikuwa wanaishi hivyo, vurugu tu. Lakini kaletwa mtaalamu aje awafundishe ustaarabu, wastaarabike, watakasike kutokana na yale maovu walioishi nayo kabla hajaja huyu mtume. Na jukumu lake la tatu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Katumwa huyu mtume kwa watu wajinga, yeye ndo aje awe mwalimu awasomeshe. Wayuallimuhum, awasomeshe. Kuwasomea aya ni jambo moja la kwanza, halafu alipe kipaumbele suala la elimu kwa ujumla wake. Kama ni wajinga wasomeshwe. Tunachojifunza kwenye aya hii, Allah anatuambia kama anavyosema mwenyewe Allah kwenye aya nyingine, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu wakikosea, si kwa sababu kakosea anaadhibiwa pale pale, ingekuwa tumekwisha. Lau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu, kama Allah angekuwa anawaadhibu watu kwa makosa wanayofanya duniani, ma taraka ala dhahriha min dabbatin, hapa juu ya mgongo wa ardhi asingebakia hata mmoja anayetambaa tambaa, anayetembea tembea. Kama ukikosea unaadhibiwa, hatua inachukuliwa pale pale. Tungekuwa hata wengine tusingezaliwa, maana huko nyuma watu wamekosea sana. Kama kila anayekosea anaadhibiwa, kila anayekosea adhabu, asingebakisha Allah juu ya ardhi hii hata mmoja anayedunda dunda hapo. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Allah anawaakhirishia kesi zao mpaka muda maalum, mpaka hiyo siku ya Kiyama. Tunaiona iko mbali, lakini kwa Allah haiko mbali, maana ana muda uko mbele wala hauna mwisho, maisha ya milele. Kwa hiyo hapa kuambia mtakaa miaka milioni 5, miaka bilioni ngapi, miaka trilioni ngapi, kwa Allah sio muda mkubwa, kwa sababu siku zinahesabika na zinakwisha. Kaakhirisha kesi zao wanaokosea mpaka siku maalum, ndio hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo sote tupo katika wakati mfupi kwa ajili ya majaribio, na tumepewa nyenzo za matumizi ya wakati huu. Tunahimizwa tutumie vizuri muda. Kwa hiyo mtume katumwa aje awe mwalimu, awasomeshe wale watu ili waondokane. Tunachojifunza, jamii ikiwa mbovu, madam ni wanadamu ndo wenye jamii hiyo, wao wanaweza wakabadilika. Tusiwahukumu kwa ujinga tutakaowaona nao mara ya kwanza, lakini tuangalie mbinu za kuwabadilisha hawa watu. Mbona wako ovyo? Tulete mabadiliko. Na kama wako vizuri, basi pia watu wana uwezo wa kuharibiwa. Wanaweza wakawa watu wako vizuri, wamenyooka, lakini wakatokea wanaowahusudi, mahasidi zao, wakasema hawa jamaa tutawachafulia tu, wanajisifu kwani wao nani? Wanaweza wakalewa wote hawa, wote wanaweza wakawa mashoga hawa, wakafanya vitimbi, wakawaharibia watu wenye ustaarabu na jamii yao kuwa nzuri. Kwa hiyo jamii hujengwa, tunachojifunza kwenye aya hii, na jamii pia hubomolewa, kwa sababu jamii hiyo inaitwa ya Ummiyun imekaa pale mahala panapo historia ya wema. Mji ule umejengwa na watu wema, watu wa kumwabudu Allah, na jengo lililojengwa kwenye mji ule la Al-Kaaba lilijengwa kwa nia ya kumwadhimisha Allah. Palikuwa ni mahala ambapo pekee katika ardhi hii Allah anapoadhimishwa, anapoabudiwa peke yake, anapoheshimiwa. Lakini angalia kutoka maisha aliyoishi Ibrahim na Ismail na jinsi walivyosimamia dini na ibada, mpaka ikaja ikawa watu wa pale sasa wanaabudu masanamu, Mungu wa kweli hawamjui. Tunajifunza kwamba jamii inaweza ikaharibiwa na jamii iliyoharibika inaweza ikatengenezwa. Kwa hiyo jamii ilikuwa imetaharibika ya Maka, Allah akamleta mtaalamu kwa lengo la kuleta mabadiliko.
Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kaletwa mtaalamu kwenye mji wa ovyo ili mtaalamu huyu awasomee watu wa pale aya za Allah, halafu awatakase kutokana na mabaya na maovu walionayo, awafundishe ustaarabu, awasomeshe. Mambo mawili yametajwa ya kusomeshwa, alkitaba walhikma. Alkitaba ni fani zote za elimu, maana aya ndo zimetajwa mwanzo, wasomewe aya. Na wayuallimuhum alkitaba, huyu mtaalamu awasomeshe elimu zote ambazo chanzo chake ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Hapo inaingia jiografia, inaingia political science, inaingia physics, inaingia agriculture, inaingia kila kitu, ni elimu kwa ujumla. Na aya ya mwanzo aliyopewa mtume, siku aliyopewa utume, kaambiwa iqra, kuonyesha kwamba kipaumbele chako katika majukumu uliyopewa ni elimu. Soma. Huwezi kusomesha wala kusimamia elimu kama wewe mwenyewe mzembe kwenye elimu. Soma. Akasema ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Kasisitizwa kwa mara tatu mpaka akafundishwa kidogo kidogo, na alichofundishwa akathibitishiwa hatokisahau. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Kapewa msisitizo mkubwa na kipaumbele chake cha kwanza katika elimu. Elimu ndiyo inayowabadilisha watu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tusilalamike tu, maadili yanamomonyoka, watu siku hizi wako ovyo, maasi yanazidi. Kule kujua kitu kilichopo ni jambo la awali, na kutafuta utatizo wake ni jambo la msingi la kwanza. Kwa nini tulalamikie mmomonyoko wa maadili? Na maadili ni sisi. Kwa hiyo tukae tuyajenge maadili yetu, ndio kitu cha msingi. Sasa mtume huyu alikuja kuwakuta katika watu katika hali hiyo ya kwamba ni wajinga, lakini alipewa taratibu, mikakati na mbinu za kupambana na ule ujinga uliopo, na mpaka akaleta mabadiliko ndani ya miaka 23 tu. Miaka 23 mtume wetu ilimtosha kufanya kazi ya kuleta mabadiliko, sio pale Maka tu Ummul Qura, lakini alileta mabadiliko dunia nzima. Alishafanikisha, ingawaje yeye hakusafiri akaenda nje ya bara Arabu, lakini alishaandaa mikakati ya kwamba kazi aliyotumwa sasa itaweza athari yake kupatikana dunia nzima. Na ndio maana mpaka sisi tuko mbali huku mashariki ya Afrika, wengine wako Ulaya ya mbali, Far Asia, wengine wako Asia ya mbali, wengine wako Ulaya ya kaskazini huko kote Uislamu umefika, kote watu wamejifunza ustaarabu. Allah alitaka kutuonyesha sisi mfano mahala panapoharibika panatengenezeka na vipi panatengenezwa. Tukipigia mifano ya kazi ambazo mtume alizifanya kuwatengeneza watu, tuangalie wasifu wa watu walivyokuwa Maka na Madina. Maka, baada ya kutangazwa Uislamu, mtume kufanya kazi yake, alipata upinzani mkali, hawakumkubali watu. Na kilichowafanya wasimkubali sio kwamba hawakutambua kuwa yeye ni mtume, walitambua kuwa huyu ni mtume kweli, lakini jambo alilokuja nalo tukiliachia, watu wote watakuwa wanamtambua yeye, watamthamini yeye, yeye ndo atakuwa kiongozi. Sasa sisi hapa tuna uongozi kwa muda mrefu, si atakuwa anatufanyia mapinduzi baridi? Hatutoheshimiwa. Abu Jahali, baba wa wajinga, yeye mwenyewe kwa kauli zake nyingi tu amenukuliwa, anakiri huyu mtume wa Mungu kweli.
Akiulizwa kwa nini sasa unapingana naye na yeye katumwa na Mungu, Abu Jahali alikuwa anajibu, huyu Muhammad anatokana na Banu Hashim. Abu Jahali yeye ni Mkureshi vile vile, lakini anatoka kwenye kabila la Banu Makhzumi. Hii Banu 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 maana yake ni matumbo tu, wote wanatokana na nasabu moja, matumbo tu. Kama kuna babu kwa mfano kazaa watoto 10, 15. Sasa wale watoto, kila mtoto anatengeneza kabila. Kwa hiyo hawa Banu fulani, yani watoto wa fulani, hawa watoto wa fulani, babu mmoja, lakini huku kwenye mababa sasa, huku steji ya pili ndo kumeanza watu kujigawa kwamba tumbo la fulani ni bora kuliko tumbo la fulani, tumbo la fulani limetoa wasomi wengi, tumbo la fulani limetoa matajiri wengi, tumbo la fulani limetoa viongozi wengi, au wengine wamechanganyiwa vipaji. Utakuta watu wana viongozi, matajiri, wasomi. Sasa mtu kuwa yuko juu anang'ara kama mnavyoita sasa mastaa, manyota, halafu watokee mwingine mtu chini tena awe na sifa za kidhalili kama alizokuwa nazo Mtume, yatima, halafu hakusoma, mumuone anapanda chati, watu wanamthamini yeye. Hawa waliokuwa wana madaraka yao, waliokuwa wana senti zao, hawawezi kuvumilia jambo kama hili. Kwa hiyo Abu Jahali alikuwa akiulizwa, kwa nini unampinga Muhammad na unajua ni mtume kweli? Alikuwa anajibu mara nyingine bila ya kuona kimeme, Banu Hashim wao wakitoa tajiri na sisi tunatoa tajiri. Banu Hashim ndo kabila ya mtume au ndo tumbo la mtume. Hawa Banu Makhzumi na wao ndo Makureshi vile vile, lakini anasema wakitoa tajiri Banu Hashim, na sisi kwa gharama yote tunaandaa tajiri, tunazalisha tajiri. Wakitoa msomi Banu Hashim, na sisi tunatoa msomi. Hata kwa kuchangiana tutamsomesha mtu, alimradi sisi tuwe juu tu, wasitukalie juu wale. Wakitoa kiongozi, na sisi tunatoa kiongozi. Tunashindana kwa vitu vilivyo ndani ya uwezo wetu. Lakini sasa hawa, huu utume unatoka mbinguni kwa Mungu, sisi kwetu tutaupata wapi utume? Na mtume anakuwa mmoja. Sasa sisi tu bow down, yani tunyenyekee kwa huyu Banu Hashim, wakati sisi miaka mingi sisi kuliko hawa tuko juu. Nampinga kwa sababu hiyo tu, sikubali mimi nikajidhalilisha ati mimi niwe mfuasi wa Muhammad, mimi niwe mfuasi wa Banu Hashim. Umimi, ubinafsi unakuwa ni kikwazo kufikia maendeleo. Maana wangemkubali ni Mwarabu mwenzao, ni Mkureshi mwenzao, mtoto kindakindaki wa mjini pao, heshima aliyokuja nayo ingekuwa heshima yao wote. Lakini ule ubinafsi tu wa kusema mimi niko juu kuliko yeye, ni kama alivyosema Ibilisi alipoambiwa ampe heshima Adam, kasema ana khairu minhu, kama heshima yeye aniheshimu mimi, sio mimi ni uheshimu yeye, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, Allah unaniamrisha nimpe heshima Adam, mimi umeniumba kwa moto hivyo, yule umemuumba kwa dongo. Kwa vipimo vyake kaona moto ni mtukufu zaidi kuliko dongo. Halafu pili, yeye kajiona yupo hapa for so long, huyu Adam ni kiumbe mpya kaumbwa, anamuona. Kwa nini huyu mpya ndo mimi nimpe heshima badala yeye kuniheshimu mie mzee hapa nipo miaka mingi? Kwa hilo nagoma, maana itakuwa unanzalilisha. Kwa fikra zake zilikuwa hivyo, kagoma. Kwa hiyo na hawa walimkataa mtume, ingawaje ni ndugu yao kwa kila hali, ndugu yao kwa nasabu, ndugu yao kwamba ni Mwarabu mwenzao, ndugu yao ni Mkureshi mwenzao. Yote hayo hawakuiangalia, waliangalia sisi tupo madarakani kwa muda mrefu sasa, inaelekea huyu kijana anakuja na gia ya nguvu, yeye ndo atachukua heshima hii, sisi tunyenyekee kwake. Hatuwezi kukubali hilo, ndio maana wakapingana naye. Lakini kama wangelikubaliana naye, heshima aliyokuja nayo ilikuwa ni heshima yao wote, halafu wangepata mafanikio ya duniani na akhera. Ubinafsi tu, umimi tu ndo uliopelekea wakampiga vita, mpaka wengine wakauawa vitani, wanapigana dhidi ya haki iliyotoka kwa muumba wao. Sasa kuna mazingira yalikuwa yanalazimika aya zishuke, na aya zikishuka ndo zinakuja kutatua tatizo au zinatoa somo kuondosha ujinga walionao watu kwenye jamii. Kwa mfano kwenye Suratul Hujurati, sura yenyewe tangu mwanzo mpaka mwisho inaitwa Suratul Adab, wengine wanaita hivyo Suratul Adab, sura iliyokuja kufundisha fasihi ya kijamii, adab. Aya yake ya mwanzo inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, musimtangulie Allah na mtume wake mbele. Baina yaday shay'in, yani ni mbele ya kitu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, Allah yupo mbele yenu na ana mjumbe wake kamtuma kwenu, nyinyi msiwatangulie mbele, msimtangulie mbele Allah na mtume wake. Kwani Allah alikuwa anafatana na mtume wake hapa, na waumini wakawa wako nyuma, wakakatazwa kuwatangulia? Lugha inafahamika. Yaani Allah ndiye mpangaji, plani yote ya maisha kapanga Allah. Lakini Allah hajashuka ardhini akafanya mkutano wa hadhara akaongea na viumbe wake. Ana tabia ya kutuma mitume. Kwa hiyo mbele yenu kuna mtume wake, mjumbe wake kamtuma. Anayoyasema huyu mjumbe ndo katumwa hivyo hivyo kutoka kwa huyo aliyemtuma. Sasa kama kuna jambo, agizo la Allah, halafu agizo hili kesha kufikishieni mtume wake, hapo Allah na mtume wake wameongea. Nyinyi la kwenu msilipige spidi mkalifanya liwe la kwanza kuliko la Allah na la mtume wake. Agizo lenu msiseme hili ndo kipaumbele cha kwanza, hili la Allah na mtume wake liweke nyuma, ili letu ndo likae mbele, ndo kumtangulia huko kuliko kusudiwa. Kwa mfano Allah amesema wala taqrabu zina, ni ujumbe kutoka kwa Allah na mtume kaufikisha, akatahadharisha kwa hadithi nyingi tu ubaya wa zina. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wallahi mmoja wenu kupigwa kwa chuma kichwani akatiririka damu, yani kichwa kimepasuka damu inatoka, ni bora hilo kuliko kugusana na mwanamke asiyemhusu, ajnabi. Kugusana tu, maana aya iliyokuja kusema wala taqrabu zina, wala msikaribie zina. Allah alikuwa anaweza kusema tu wala taznu, wala msizini, lakini wala taznu, wala msizini ingelikuwa na maana ni kile kitendo chenyewe cha sexual intercourse, msijamiiane tu nje ya ndoa, ingekuwa na maana hiyo. Lakini alipotumia neno wala taqrabu zina, musikaribie zina, zile mukaddimati zote, zile vitangulizi vyote ambavyo vinaanzwa mwisho wake watu vinawapelekea kwenye zina, vimeingia kwenye uharamu kwa hili neno moja tu, wala taqrabu. Mukaribati zina, kumwangalia mwanamke kwa kumtamani, unakurubia kwenye zina. Hizo ni hatua za kukurubisha huko. Kumtongoza, hiyo ni kukaribia zinaa, hujampata bado, lakini ndo unaendea huko. Kuhongahonga, hiyo ni kukaribia zinaa, maana unamlainisha. Siku nyingine ukimwambia chakula vyake vingi, siwezi kumkatalia. Vitu vyote ambavyo hatimaye vitakufikisha kwenye zinaa vinaitwa mukaribati zinaa. Allah akasema hivyo vyote vinaingia kwenye uharamu kwa tamko moja tu. Sasa Allah akashaonya onyo gumu kama hilo, usikaribie. Halafu lile jambo lenyewe ndo linafanywa kama kucheza, kama kawaida tu. Watu wala hawaoni kimeme, wala hawajisikii kuwa wanafanya kosa au wanavunja sheria au wanakhalifu amri waliopewa. Linafanyika mijini na vijijini kiulaini. Watu wamemtangulia Allah mbele na mtume wake, wamewapita. Lile la Allah na la mtume wameliweka nyuma, wanalao ndo wamelitanguliza mbele. Waumini kama waumini, ili jambo wamekatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasulihi, Msijitangulize mbele mbele mkamtangulia Allah na mtume wake. Nyinyi ndio mkawa mbele, yani wao wakuangalieni nyie vichogo vyenu, wao wasalim amri kukubali mipango yenu. Msije mkafanya hivyo. Wattaqullaha inna Allaha samiun alim, mcheni Allah, ogopeni kurudi kwake vibaya. Allah anasikia yote mnayoyasema na anajua yote mnayoyatenda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, musinyanyue sauti zenu zikawa ziko juu ya sauti ya mtume. Aya ya pili. Ya kwanza ni kumtangulia mbele, ya pili hata sauti zenu mkiongea msipaishe sauti zenu zikawa juu kuliko sauti ya mtume. Kwenye mijumuiko, kwenye mikutano, watu wako na mtume, lakini mtume anaongea, sauti yake iko chini, maneno yake hayasikiki, lakini kuna watu wana sauti za juu, maneno yao ndio yanayopanda. Unaweza ukaambiwa hata wewe hapa uko Bumbwini hapa, mtume kakataza hili jambo, akatokea mwingine hapa hapa Bumbwini, amekatazwa mangapi bwana wewe? Nani ulomuona kaadhibiwa kwa jambo hilo? Mbona watu wana wengi wanafanya? Fanya. Huyu aliyetoa amri fanya anasikilizwa, aliyesema usifanye hasikilizwi. Kwa hiyo sauti ya huyu ina power, inatekelezwa na watu walioisikia, lakini sauti aliyekataza haina power, haitekelezwi. Qur'ani hiyo tunayo, lakini kama alivyosema khatibu, watu hawaijui, wanajua taarifa za magazeti na mitandao ya kijamii, humo hawatoki kusoma humo, lakini Qur'ani imekuwa mahjura, haiangaliwi, na anayeiangalia hafahamu anachokisoma, hajui kwamba hapa nimeamrishwa jambo, hapa nimekatazwa jambo, hapa nimehamasishwa, hapa nimeonywa, hapa pana shari, hapa pana kheri, hajui. Kaipitia basi, anaipitia hivyo hivyo verbally, alafu anaweka msahafu, anaenda na mambo yake. Anakokwenda kwenye maisha yake ya kawaida hayaendani kabisa na alichosoma kwenye Qur'ani. Hili limekatazwa pia, na wamekatazwa watu wenye akili. Kwa hiyo kama walikuwa wana tabia zao mbaya mbaya, wanafanya makosa kama hayo ya kumtangulia Allah na mtume wake, au kupaza sauti zao zikawa juu kuliko sauti ya mtume, zikishuka hizi aya wao walikuwa wanazielewa, wanajirekebisha yale makosa hawafanyi. Kuna bwana mmoja alikuwa yuko karibu sana na mtume Madina pale. Haifiki siku huyu bwana hawezi kukaa siku hajamuona mtume. Wanaonana, amsalimie, alafu anaenda na shughuli zake. Baada ya kusoma aya hii ya pili ya Suratul Hujurati, alipotea machoni kwa mtume kama wiki, mpaka mtume yeye akawa anamtamani, anauliza fulani yuko wapi, mbona simuoni? Watu wanaomjua wanaambia, ya Rasulullah, siku hizi hata hatoki nyumbani kwake, anaumwa haumwi, sijui ana nini, kakonda siku tatu tu. Niitieni. Kaitwa kwa mtume, haya, una nini wewe, mbona hivyo? Kaja na kilio, anasema mimi naona nimeshaangamia. Ushaangamia vipi? Kwani umefanya kosa gani? Asema sikumeshuka aya kwako. Wale wanaonyanyua sauti zao juu ya sauti ya mtume tumeambiwa hatuna akili. Naona waliosifiwa ni wale ambao sauti zao ni ndogo kwenye sauti ya mtume. Sasa huyu bwana yeye ilikuwa maumbile yake, sauti lake kama langu hivi, hata kama hakuna amplifier nikisema mnanisikia. Akaona ndo kagombwa yeye, kwa sababu sauti yake akiongea mbele ya mtume inakuwa kubwa. Akaambia haina maana hiyo, wewe usiwe na huzuni, wewe si katika watu hao waliozungumzwa hapo. Wenye kunyanyua sauti zao ni wale ambao wanafosi wanachokitaka wao kiwe juu kuliko wanachokitaka Allah na mtume wake. Sio sauti yako ya kimaumbile una bezi kubwa, sauti lako kubwa, kwamba uadhibiwe, sio hivyo. Basi akaliwazika, akarudi katika hali. Ilikuwa hivi, aya ikija ikisomwa ina taathira nyoyoni mwa watu, wanaifanyia kazi pale pale baada ya kuisikia. Sisi hizo aya kama hatukuletewa sisi, kama hazituhusu, Aya zipo zinaamrisha, zinakataza, lakini sisi tuna mambo yetu mengine kama kawaida, si kwa mujibu wa maelekezo ya aya. La tarfau aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu zikawa juu kuliko sauti ya nabii. Wala tajharu lahu bilqawli, wala mkiwa mbele yake msipaishe sauti zenu, msijihirishe maneno yenu. Kajahri ba'dikum li ba'din, kama mnavyopaisha sauti zenu mnapoongea wenyewe kwa wenyewe kwenye mashindano yenu, sijui mabishano yenu ya mechi, gemu na mambo mengine ya kijamii. Mkiongea na mtume muwe na discipline. Kama mko mbele yake asikike yeye anasema, sio yasikike masauti yenu. Antahbata amalukum wa antum la tashurun, mkiwa na tabia hiyo amali zenu za kheri mlizofanya zitaporomoka malipo bila nyewe wenyewe kujua. Ndio maana yule jamaa akapotea na akawa ana huzuni kwamba sauti yake kaona ishamuharibia amali zake zote na huenda akenda motoni. Aya ya tatu Allah akasema kwenye Suratul Hujurat au Suratul Adab, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillahi, wale ambao wakiwa mbele ya mtume wa Allah wanadogosha sauti zao, ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum littaqwa, hawa ndio Allah nyoyoni mwao kawatunukia ucha Mungu. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, hawa wanapokosea Allah anakuwa mwepesi kuwasamehe, na wanapopatia kwenye amali zao Allah anawalipa ujira mkubwa. Maghfira ni msamaha wanapokosea, wa ajrun azim, na ujira mkubwa kwa zile amali wanazofanya, kwa sababu wanaonyesha heshima mbele ya kiongozi wao mtume. Innal ladhina yunadunaka, aya ya 4 ya Suratul Hujurat, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, ewe mtume, wale wanaokuja kukuita ukiwa huko chumbani kwako. Yunaduna ni kutokana na neno munada. Munada ni kupaza sauti, ukapiga kelele kumwita mtu. Na mara nyingi wale watu wa mashamba, mabedui, ndo walikuwa wanafanya hivyo. Wakitoka huko na kwenda kwa mtume, hamthamini kama mtume wala hamwiti mtume. Akifika nyumbani, yuko wapi? Yuko kwake. Anakwenda kwa dirishani tu, ya Muhammad ukhruj ilaina, Muhammad wewe toka bwana, unalala nini? Yani watu wengine wana hobi ya kutania tania watu waliowazoea, hata kama kiongozi, lakini wengine walikuwa wanamtania. Sasa wanamwita kwa jina lake Muhammad. Allah akakataza, na hiyo si tabia nzuri. Akashusha aya inasema, innal ladhina, hakika ya watu ambao yunadunaka min wara'il hujurati, wanaokuita ukiwa vyumbani kwako umekaa na wake zako, wako nje wanapaza sauti kukuita, aktharuhum la yaqilun, hawa wengi wao hawana akili. Allah kawatoa akili. Sasa mtu anajifahamu mimi na akili, akaitwa mwenda wazimu, na yule anayemwita hawezi kumkosoa, anajirekebisha, anasema kumbe hii tabia haipendezi. Allah kumbe anatuita si hatuna akili, kwamba wanafunzwa adabu. Mtume haitwi hivyo. Huyu kaheshimiwa na Mola wake aliyemuumba, kwa nini nyinyi hamumheshimu? Msimuite tu kama mnavyoitana wenyewe, Muhammad we, Muhammad we. Muiteni kwa jina linalolaiki na cheo chake, ya Rasulallah, ya Nabii Allah. Hichi ndo alichotakiwa wamwite. Wanaokuita tu kwa jina ukiwa nyumbani kwako, wengi wao hawana akili. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum, kama wangekusubiri, washaambiwa yuko ndani, basi wangekusubiri mpaka utoke, ule muda ambao wewe wako wewe wa faragha, wakuachie muda wako wa faragha. Uko kwako wanajua unafanya nini, umepumzika, wasikusumbue mpaka utoke. Kwa hiyo kama wangesubiri, walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, kama wangelikuwa wana uvumilivu wakakusubiri mpaka utoke mwenyewe uje kuwahudumia, lakana khairan lahum, wangefanya hivyo ingekuwa ni kheri kwao. Wallahu ghafurur rahim, lakini Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Aya zimeshuka, kuna matatizo ya kijamii, watu wana misbehave, zikaja kurekebisha zile tabia. Kwa hiyo na sisi tungekuwa tunaisoma hii Qur'ani halafu tunaifahamu ujumbe wake tukaufanyia kazi kwenye maisha yetu ya kawaida, tungelikuwa tunapiga hatua kubwa za mabadiliko na maendeleo.
Niruke nitoke kwenye Suratul Hujurati nende mpaka kwenye Suratul Nur. Suratul Nur nayo vile vile imekuja kufundisha adabu kwenye maisha ya kijamii. Kwenye Suratul Nur aya 62 na 63. Suratul Nur ina aya 64 tu. Kwa hiyo hizo ndo aya zake za mwisho. Kwenye aya 62 Allah amesema, kaleta aya kuwafundisha watu, na aya hizo zimeshuka Madina, sio Maka. Madina kabisa, ulipokuwa Uislamu unastawi, umejikita, uko kama dola. Allah akawaambia waumini, innal ladhina innamal mu'minuna, aya 62, innamal mu'minuna, hakika nikisema neno waumini, nikiita waumini, alladhina amanu billahi wa rasuli, na maanisha ni wale ambao imani yao kwa Allah na mtume wake iko vizuri, kwa sababu wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wako watu wanajitangazia, wanasema kwa midomo yao tunamwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho, lakini si waumini kweli. Allah hajui hiyo imani yao, nyoyoni haimo. Kwa hiyo ukitaka kuwajua waumini wa kweli, au ukisikia Allah anaita ya ayyuhalladhina amanu, mwenyewe katafsiri hiyo ya ayyuhalladhina amanu, anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli. Nikiita waumini, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao wamemwamini kweli Allah kwenye yote anayozungumza na wamemwamini kweli mtume aliyetumwa kwao. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, na hawa waumini wa kweli wanapokuwa pamoja na huyo mtume kiongozi wao kwenye jambo lililowakusanya. Amrun jami'in ni jambo la kijamii. Pengine mtume kawaita Waislamu waumini msikitini, anawaambia jambo, anawasomesha jambo, anawakataza jambo, anawaamrisha jambo. Ni jambo la kijamii. Yeye ndo kiongozi, anaongea na raia wake. Sasa waumini wa kweli wakiwa mbele ya kiongozi wao mtume, lam yadhhabu hata yastadhinuhu, hawajiondokei kiholela wenyewe mpaka waombe ruhusa. Na hili lilikuwepo kosa linafanyika tena Madina baada ya hijra. Mtume anazungumza na watu kwenye jambo muhimu la kijamii, wanajichomokea tu, mtu akijisikia ana lake atoke tuende zake, anajisikia tu na jambo langu mwenyewe anatoka, hata kama la kipuuzi tu, lakini kwake yeye lina umuhimu, anavyoona anatoka tu. Allah akasema, na hiyo si tabia nzuri. Innamal mu'minuna, hakika ya waumini, alladhina, ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, kikweli wamemwamini Allah na wamemwamini mtume wake. Imani ni jambo maalum linakitishwa moyoni kwa mtu. Halafu sifa yao waumini wa kweli, wa idha kanu maahu, wanapokuwa pamoja naye, yani huyo Rasulullah, wakiwa pamoja na kiongozi wao mtume wa Allah, lam yadhhabu, hawaondoki hapo kwenye mkusanyiko, hata yastaadhinuhu, mpaka wamuombe ruhusa. Rasulullah, nina shida, mimi nina mama yangu mgonjwa, shida zake haja zake zote hapo hapo, nimeondoka kwa dharura ya kuja kuswali, sasa hivi nafikiri ananihitaji. Sasa Allah, mtume akiona hiyo dharura ina uzito, anamruhusu mtu, lakini anajua fulani alikuwepo kaniomba ruhusa, sio kajiondokea mwenyewe tu, mpaka aombe ruhusa. Lam yadhhabu, hawaondoki waumini mbele ya mtume, hata yastadhinuhu, mpaka wamuombe ruhusa. Wamefundishwa discipline. Ndo katika ile aya za Suratul Juma tulizosoma kaja kuwatakasa na tabia mabaya waliokuwa nayo, na hii ni tabia mbaya. Allah kashusha aya kuikomesha. Halafu akamwambia mtume wake kwenye aya hiyo hiyo, innal ladhina yastaadhinunaka, hakika ya watu ambao ukiwa nao wanakuja kukuomba ruhusa, hawajiondokei wenyewe. Ulaika alladhina amanu billahi wa rasuli, hao ndo wenye imani nzuri kwa Allah na mtume wake, hao ndo kweli wamemwamini Allah. Maana mtu akiwa ni mu'min hayuko huru, hajiamulii mwenyewe maamuzi ambayo yanakinzana na ya Allah na ya mtume wake. Kwa hiyo hawa ukiona uko nao, ana shida ya kuondoka, kaja kukuomba ruhusa, huyu kweli imani yake kwa Allah nzuri na imani kwa mtume wake nzuri.
Lakini pia akaambiwa na kupa angalizo, fa idha sta'dhanuka li ba'dhi sha'nihim, hivi wakija kukuomba ruhusa au wanaokuomba ruhusa kwa baadhi ya shida zao, fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah, mpe ruhusa yule unayoona inafaa kumruhusu kati yao, na ukishamruhusu muombee msamaha kwa Allah. Ushamruhusu, muombe Allah amsamehe makosa yake. Inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ana rehema. Yani wengine wana dharura za uongo, anaweza kuwa hana shida, lakini hapa sitaki niendelee kukaa na mchongo wangu kule nje na miadi na fulani, kwenda atachelewa, au akija asinikute ataondoka. Kwa hiyo atatoa dharura itakayokubalika hapa japo ya uongo. Sasa ndo maana akaambiwa huyo utakayemruhusu muombee msamaha. Anaweza kujua kwamba nikiaga dharura yangu mimi hatoipa umuhimu, aniruhusu, nitie dharura yenye uzito ili aniruhusu. Kwa hiyo ukimwombea msamaha, hata kama kafanya manyago yake, kwa dua yako au kwa istighfari yako, Allah anaweza akamsamehe. Halafu aya iliyofuata ya 63, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, qad ya'lamu Allahu alladhina la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da, nyinyi waumini msimuite mtume wenu baina yenu kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Ni kama ile ya Suratul Hujurati na kwenye Suratul Nur ipo, msimuite ya Muhammad, ya Muhammad, hapana, kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe, ya Uthman, ya Ali, ya Marwan, hapana, msimuite hivyo, mnamkata jina. Msimuite kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Halafu jengine Allah akamwambia mtume wake, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha, anawaambia wale waumini, kwanza msimuite ovyo mtume wenu kama mnavyoitana wenyewe, muiteni kwa hadhi yake na heshima yake, ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Pili, msifanye utovu wa nidhamu wa kwamba mpo kwenye mkutano anaongea na nyinyi, nyinyi mkawa mnaondoka tu wenyewe kienyeji yenyeji. Qad ya'lamu Allahu, kwa hakika Allah anajua, alladhina, kuwajua wale watu ambao yatasallaluna minkum liwadha, wanachomoka chomoka miongoni mwenu kwenye mkutano kwa kujificha na migongo ya watu. Yani wanajua mtume alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujua hadhira aliyonayo, manake alikuwa na uwezo wa kuhifadhi wafuasi wake kiasi kwamba tunasifiwa mtume anaswalisha swala ya asubuhi, akimaliza swala anasimama kuwaelekea maamuma, halafu anauliza aina fulani, fulani yuko wapi? Yani swala msikiti wa Madina ulikuwa mmoja tu, watu wote waumini wanakuja kusali pale. Hata tuseme wale watumia tu, watumia si rahisi kuwa masta wote ukawajua, kwa sie vichwa vibovu vinakula mashelsheli na dagaa la kuosha. Lakini mtume alikuwa anawajua watu wake wote. Akimaliza swala anawakagua, anauliza fulani yuko wapi? Tena apewe jawabu ya msingi, anauma ya Rasulullah, huyu leo hakuweza kuja msikitini. Anatoka kwenda kumkagua nyumbani kwake, anakwenda kumkagua mgonjwa. Ana msiba ya Rasulullah, anatoka kwenda mazikoni kushiriki maziko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika mkutano mtu anajua mtume hapa akiwa kaniona, lakini sasa hivi baadaye asiponiona atauliza fulani yuko wapi? Ndo hao wengine wanakuja kuomba ruhusa, na wanaipamba ruhusa wanayoitumia wanaipamba na uongo. Dharura inapambwa na uongo. Kwa maana mtume akaambiwa aombee msamaha. Sasa wengine walikuwa hawafanyi hivyo, haji kuomba ruhusa, lakini ana hakika mimi hata kama asiponiona hapa aniulizi, lakini nikisimama wakati ananiona itakuwa kesi. Walikuwa wana mtindo sasa, huyu bwana kakaa hapa namuona, atasogea nyuma ya yule pale pale, pia ninaona anasogea nyuma ya yule. Kwa hiyo anarudi rudi nyuma, ndio hiyo liwadha. Liwadha ni kujificha kwenye mgongo wa mtu.
mpaka akikaribia na mlango pale kajificha na nguzo huko sioni, huyo anachomoka. Allah akashusha hiyo aya akawaambia watu Madina, kad ya'lamu Allahu, msione mnafanya mambo yenu kienyeji, kwa hakika Allah anajua alladhina, kuwajua wale watu ambao yatasallaluna minkum, wanaochomoka chomoka kwenye mkutano kati yenu, liwadha, kwa kujificha na migongo ya watu, mpaka afike mbali achomoke ende zake. Allah anawajua na wanajua Allah uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo wakabaki waheshimu tu, wakiwa mbele ya mtume basi wasiondoke. Kama ana dharura nzito, anaruhusiwa kwenda kuomba ruhusa na anaweza akapewa ruhusa. Na mtume hakuwa akawakomalia watu, sikuruhusu bwana, kaa hapa. Anaangalia uzito wa dharura, anakuruhusu. Walyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi watahadhari watu ambao hawakubaliani na maagizo ya mtume, wanakhalifu maagizo ya mtume. Kesha waita njoni, tunajadili jambo la maendeleo yetu ya kijamii, kuna shida inataka itatuliwe, au kuna jambo linatakiwa mchango wa wote na maarifa na nguvu ya watu, halafu nyinyi mnachomoka chomoka hamji. Vipi sasa? Watahadhari watu ambao wanaitwa na mtume halafu wao wakakataa kuja, au wanakuja halafu wanajiondokea kiholela. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale watu ambao wanakhalifu amri ya mtume ambaye ni kiongozi wao, an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wasije wakafikwa na fitna kutoka kwa Allah au wakafikwa na adhabu yenye maumivu. Allah anaweza akakupa adhabu ndogo ndogo hapa hapa duniani, ushachomoka akaenda akakupiga huko kwenye mambo yako, mishemishe zikaharibika, ukabaki sasa unasikitika. Kumbe ungekaa hapa ukamheshimu kiongozi wako, halafu ukawa unaomba dua za kheri kumuomba Mola wako, angekunyooshea mambo yako huko, biashara zako zikawa nyepesi, wateja wakaja wengi akakuletea, mauzo yakaongezeka. Lakini kupata mauzo yakaongezeka, faida ikawa kubwa, kinyume chake unaweza ukaharibikiwa ukapata hasara kubwa. Ni adhabu ndogo ndogo Allah huwa anawaadhibu watu hapa hapa duniani. Ukasema mambo magumu, mambo magumu, kumbe ugumu wa mambo tunausababisha sisi wenyewe. Ala kulli hali, nataka nimalizie maneno yangu kwa kusema hivi. Tunamalizia hivi, msichoke sana, namalizia tuondoke. Kuna mambo mengi sasa tunataka tukafanye. Namalizia maneno yangu kwa kusema hivi, kuna masala ya kijamii huwa yanahitaji usimamizi wa pamoja wa wanajamii. Aya zote nilizozisoma zinalenga huko. Kuna masala ya kijamii, jamii ya watu wa hapa Bumbwini, especially msikiti wa kwa Kidafu, si wanajamii hapa? Hamna shida shida zenu nyinyi, hamna matarajio yenu au matakwa yenu nyinyi. Kwa hiyo watu hawaendi kama mbuzi kiholela holela, kila mtu na lake. Lazima watu wawe na utamaduni, ule utamaduni wa kiibada wa kidini tuliofundishwa, lazima wawe na utamaduni wa kufanya jambo lao kwa pamoja. Na ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri ni wale wasimamiaji wa jambo lenu kama jamii, lazima muwe na viongozi. Mtume amesema mkiwa watu watatu tu mnasafiri, basi umoja wenu huo ushirika wenu wa watu watatu, lazima mumchague mmoja awe amiri, yeye ndo atakuwa na final say. Naweza mkatofautiana kwa rai, akaikubali rai ya mmoja kati yenu, au akazikataa zote akaja na yake yeye nzima. Mi naona tufanye hivi, madamu mmemkinai ndo amiri wa msafara, anazingatia mambo yenu yote na anaangalia lililo na maslahi kwenu, hilo ndo atakaloamua. Mumtii, atiu llaha, kama waumini kuweni watiifu kumtii Allah, amri zote za Allah mzitekeleze. Wa atiu rasula, na mumtii mtume aliyetumwa kwenu. Kama ni waumini, aliyokupeni mtume yote mnatakiwa muyatie katika utendaji. Wa ulil amri minkum, na muwatii watu wenye mamlaka Ya kusimamia mambo yenu ya kijamii, viongozi wenu muwatii. Sasa huyu kiongozi wenu huyu halikuwekwa lile neno atiu, kwa sababu anaweza akawa kapinda. Umefahamiana eh? Lakini kwenye Allah na mtume wake taa ni lazima, ndio imekaririwa mara mbili, atiu llaha wa atiu rasula. Hapa wa ulil amri minkum inategemea. Ulil amri anaweza akakuamrisheni amri imepinda, haikubaliani na ya Allah na mtume. Hapa mtamjadili, mtamuelekeza, mtamshauri, mtamnasihi. Unatuamrisha hivi, lakini mbona inapingana na amri hii ya Allah au amri hii ya mtume? Mbona maslahi yako huku zaidi kuliko hivi unavyotuamrisha? Anaweza kama ni muumini na yeye akajirudi, mkakubaliana kwenye jambo, kwa sababu waumini wamesifiwa wa amruhum shura bainahum, mambo yao huwa kwenye maamuzi wanashauriana, maamuzi ya pamoja ya shura ndio yanayofanyiwa kazi. Mmenifahamu? Kwa hiyo ili tuende vizuri, tunaweza kuna mambo tunayalalamikia hapa kwetu, jambo fulani haliendi sawa, jambo fulani ni shida na inakuwa sasa hivi. Sasa hichi shida inayokuwa, nyinyi ndo mnatakiwa muiprune, muipunguze kasi mpaka ikiwezekana iondoke kabisa. Na hamuwezi kufanya hivyo bila ya kuwa na mashauri ya pamoja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha kana umaraukum khiyarakum, maamiri wenu, yani viongozi wenu wanapokuwa ni watu wa kheri kwenu, ni wabora wenu, wa aghniyaukum sumahaakum, na ikiwa matajiri wenu ni watu warahimu, wanajali shida za watu wengine, wa amrukum shura bainakum, na mambo yenu yakawa yanaenda kwa kushauriana baina yenu. Mna jambo la pamoja, mnakaa shura, kila mmoja anatoa rai yake, mliyemchagua na mmemkinai kuwa kiongozi anasimamia mashauriano, anakuja na utekelezaji wa maazimio ya mashauriano yenu. Mkiishi hivi, fadhahru al-ardi aula min batniha, mgongo wa ardhi unakuwa ni bora kuliko tumbo lake. Mgongo wa ardhi ni kama hapa tulipokaa sisi sasa hivi tumekaa juu ya mgongo wa ardhi. Alikuwa anamaanisha maisha juu ya ardhi hii yatakuwa ni bora, mtu hatotamani kufa. Maisha mazuri mtaishi. Viongozi wakawa watu wa kheri, wanakupendeni, mnawapenda, mnaelewana. Matajiri Allah aliyowapa uwezo wakawa ni watu wapole, wana huruma, wanajua shida za watu wengine. Mambo yenu ya kijamii mnakaa shura, mnashauriana na mna utaratibu wa usimamizi kwa kuwa mna viongozi. Mkiishi hivyo, fadhahru al-ardi aula min batniha, mgongo wa ardhi inakuwa ni bora kuishi, mtu atatamani aendelee kuishi kuliko kutamani kifo. Lakini kinyume chake sasa, idha kana umaraukum shirarakum, watakapokuwa viongozi wenu ni wabaya kwenu, ni watu wa shari, sio kheri. Shirar ni kinyume cha khiyar, khairun sharru. Wa aghniyaukum, na ikiwa wale wenye uwezo matajiri kati yenu, bukhalaakum, ni mabakhili, chao hakitoki. Kwa hiyo patakuwa na watu wanakufa hapa kwa maradhi yanayotibika kwa sababu hawana dawa, hawamiliki hela, na wenye nacho mabakhili, hawatoi, hawana huruma na wengine. Kila mwenye nacho na chake ni chake. Wa amrukum ila nisaikum, halafu jingine kwenye mambo ya kijamii, kila mmoja jambo lake na mkewe nyumbani kwake tu, hamna mashauriano, hamsikilizani, hamjadili. Mkiishi hivyo, fabatnul ardi aula min dhahriha, tumbo la ardhi litakuwa bora zaidi kuliko mgongo wake. Yani mtu anatamani kufa. Utasikia mwingine kakoroga dawa ya sumu ya panya kanywa, mwingine katundika tanzi kajinyonga, mwingine kwa jambo limemsonga na hana utatuzi, hana pa kukimbilia. Lakini kama jamii wenyewe mna nidhamu nzuri ya usimamizi wa mambo, basi maisha yatakuwa rahisi, nafuu, yataridhisha, kila mmoja atatamani maisha kuishi hapa kwao. Kwa hiyo jamii, alhamdulillah, tunaishi kama nchi, tunayo serikali, na ina viongozi weledi. Walillahi alhamdu, rais tulionaye sasa hivi ni rais muungwana, mtu wa kheri sana, halafu ni mtu wa jamii. Vigezo ninavyotumia, ingawa kila mtu ana kigezo chake, na hakuna mtu anayefanya mazuri akawa watu wote wanampenda, wala hakuna mtu anayefanya maovu wa shari ikawa watu wote wanamchukia. Kuwa mwema kadiri utakavyokuwa mwema, hutokosa adui. Na ndio maana utasikia mitume wengi wamepata tabu kwenye kazi, na wao ni watu waliotumwa na Mola aliyeumba, wanazungumza kwa ufasaha kabisa na wanakuja na kitu walichopewa mwongozo. Lakini wamepigana vita wengine kama mtume wetu, maisha yake yote vita, na anaambiwa ndo khairul khalqi, mbora wa viumbe, hakukosa maadui, kapambana. Na kuwa mshenzi kadiri utakavyokuwa, kama Firauni au mzidi Firauni, hukosi mashabiki, kwa sababu ule ushenzi wako ndo tija kwa watu wengine. Kwa hiyo utakuwa unachawa na kushangilia. Nimeenda huko kwa sababu nimesema maneno kwamba tuna rais muelewa. Alhamdulillah, wamepita marais wengi, lakini kasi ya vitu vya kijamii anavyotujengea huyu yeye iko juu. Anajenga mabarabara, mahospitali, lakini kuna mengine hatoyaweza na hayawezi kama hakupata msaada wa watu wadogo wadogo huku chini wa kijamii. Kishajenga mahospitali ya wilaya mote kwenye mawilaya. Sasa hospitali kama jengo inatosha? Hospitali inataka dawa, hospitali inataka vifaa tiba, hospitali inataka madaktari na watu mbalimbali wa kutoa huduma pale hospitali, magari. Kwa hiyo tutahitaji madereva, tutahitaji generator, tutahitaji yani standby power unit, tutahitaji vitu vingi, maji. Kwa hiyo rais anaweza akawa na nia nzuri akakwamishwa kutokana na kutokupata ushirikiano wa wale anaowaongoza. Na ndio maana aya hizi nikazinukuu, hata mambo huyo mtume wa Mungu, mambo mengine yalikuwa kwake yeye ni kikwazo kwa sababu ya ubaya wa makosa yanayofanywa na watu, hata kama wewe unaona madogo madogo, lakini ile nidhamu na taa ya wanaoongozwa inakuwa inampa uwezo mkubwa muongozaji, mambo yananyoka. Ile amru shura bainahum, mambo yao yanashakwenda kwa mashauriano. Ni kwamba huyu anayeongoza awe yuko nyoyoni mwa wanaoongozwa, na wanaoongozwa wawemo moyoni mwa muongozaji, wawe wanapendana, wanaelewana. Kama kuna bifu kati yao hawawezi kupanga jambo likawa. Lakini rais wetu nimesema muelewa kwa sababu Ijumaa tatu zilizopita nyuma nilikutana naye kwenye sehemu ya ufunguzi wa msikiti. Kwa hiyo watu wamejenga msikiti wao unahudumia jamii tu vijijini ndani huko, wamemualika yeye kwenye sherehe za ufunguzi, kaja. Nasema anakubali kuitwa na watu, hata hapa kwa Kidafu mkimwita naamini anaweza akaja. Jana, Ijumaa ya jana, Alhamisi jana baada ya Isha, nilikutana naye kwenye msikiti wa Mchangani kwenye harusi. Kaalikwa harusi ya watu tu wa kawaida, raia wake wanaozesha watoto wao. Kaja harusini. Nabii Daudi alayhi salam alikuwa ni mfalme ambaye Allah akamkirimu vipaji vitatu. Daudi alikuwa ni mtume wa Mungu. Daudi anasifiwa kwamba alikuwa na elimu, Allah akampa elimu. Daudi alikuwa ni tajiri, ana mali nyingi. Sasa utajiri, utume na ufalme vimekusanyika mahala pamoja. Nabii Daudi alayhi salam alikuwa ana tabia mwenyewe, pamoja na kwamba ni mfalme, lakini alikuwa anamuogopa sana Allah na alikuwa anajua ukubwa wa dhamana ya uongozi. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe ana siku maalum huwa anatoka ikulu, anatembea kwa siku nyingine kwa punda, siku nyingine kwa farasi, siku nyingine hutumia ngamia, huenda kwenye maeneo mbalimbali kwa muonekano wa watu wa yale maeneo. Anaonekana kama ni raia wa kawaida, mwenyewe anafanya ziara tu kutembelea maeneo.
Hikma ya kufanya hivyo alikuwa anakwenda kujitathmini mwenyewe, huko ninazungumzwa vipi na watu. Na siku hizo hakukuwa na TV, hakukuwa na magazeti. Kwa hiyo raia wanajua mfalme wetu ni Daudi, lakini Daudi mwenyewe hawamjui. Wakikutana naye uso kwa uso hawezi kumjua, maana nchi yake Daudi ilikuwa kubwa, population yake ilikuwa kubwa, watu wengi. Mwenyewe ndo anajua tu, na watakaokuwa wanamjua ni wale viongozi wake wasaidizi, magavana na wengineo. Raia wa kawaida wengine hawamjui. Kwa hiyo Daudi alikuwa ana tabia, huwa anatoka mwenyewe. Makao makuu ya serikali yake yalikuwa Sham pale. Kwa hiyo mwenyewe anatoka anakwenda zake vijijini, siku nyingine huenda kusini, siku nyingine kaskazini, siku nyingine mashariki, magharibi, vijiji mbalimbali katembea. Akifika huko anakokwenda ana maswali yake mwenyewe yanayofanana. Auliza, jamani, habari za hapa, mnaonaje ufalme wa Daudi, maisha yakoje? Yani anapima, nazungumzwa vipi na watu, wanansema vibaya, wana shida sizijui, magavana wangu hawatendi vizuri, wanadhulumiwa au vipi? Anauliza masuala yeye mwenyewe. Ziara hizi Daudi alizifanya siku nyingi, na alikuwa anapata majawabu mazuri tu, yakawa yanampa moyo. Kila anapokwenda anaambiwa, mashallah, utawala wa Daudi mzuri, neema imeingia nchini, hatuna shida, maisha mazuri, Mungu amuweke, Mungu ambariki. Akawa anapata jawabu kama hizo, anarudi nyumbani, roho imetulia. Lakini siku moja Allah akampa mtihani Daudi. Katika safari zake kama hizo, kapanda farasi wake kaenda mbali huko, akamkuta mkulima mmoja shambani kwake, jasho linamtoka. Daudi akasema, huyo ananifaa. Kashuka juu ya farasi wake, kaenda kumnyang'anya jembe yule mkulima, akaambia pumzika kidogo. Akalima yeye Daudi, kalima kalima kalima, halafu akawa anauliza maswali yake, vipi habari za huku wenzetu, mnaishije? Kuna shida gani? Anamwambia shida hatuna, ndo kama hivi tunafanya kazi, tunamuomba Allah anatupa riziki. Sisi hatuna shida ya chakula, maji, kila kitu kipo, maisha mazuri, amani ya nchi ipo. Sasa akaja akakosea Daudi, akamuuliza unauonaje ufalme wa Daudi? Ndo swali lake maarufu. Anajipima, ninazungumzwa vipi na watu. Mkulima huyu mmoja tu alimtoa jasho Daudi. Unauonaje ufalme wa Daudi? Akaambia, Daudi ni mtu wa kheri sana. Daudi mtu mwema, mcha Mungu, muadilifu, lakini Daudi anakosa moja, ana ila moja. Ile kuambiwa ana ila moja, hajapatapo kuambiwa na yoyote habari hii, moyo ukapiga paa, la, huyu mtu huku vijijini anajua mimi nina ila gani huyu. Daudi ana ila moja, ila yake nini? Daudi bwana hafanyi kazi, amejitengenezea mshahara kwenye jasho la wananchi. Kwa hiyo yeye kakaa anakusanya tu kodi, mapato, yeye anakula tu. Lakini anayependeza kwa Allah ni mtu anayekula riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe. Mkulima huyo anaambia Daudi. Daudi ikampeni, lakini hakutaka kujidhihirisha pale, akaaga kiaina, basi asante kwa heri, lakini karudi taabani, limemuuma. Karudi nyumbani kwake Ikulu. Siku hiyo hata hakuwa na raha ya chakula. Kaingia kwenye mihrabu, kaswali sana, kaomba sana, Mwenyezi Mungu nipe kazi nile jasho la mkono wangu. Yule mkulima kajua siri yangu. Kumbe hakuwa mkulima, yule malaika wa Allah kaja kumwambia, masi anajipima, anauliza uliza. Akakwaa kisiki hicho siku moja Daudi. Ndio maana akaenda akakesha kucha kwa Allah, anaomba kazi, na Allah akasema wa alanna lahul hadida, tukamlainishia chuma. Kaambia kazi yako wewe Daudi, animal sabighatin wa qadir fi sardi, tengeneza vifaa vya kivita na uwe mzuri katika vipimo, yani utengeneze vitu vya kiwango. Wa amalu saliha inna bima taamaluna basir, tendeni vyema watu wa Daudi, tunaona mnachofanya. Kwa hiyo Daudi kaomba kazi, akapewa hiyo kazi, akawa muhunzi. Wakati huo hakuwa tajiri kiasi hicho, utajiri wake ni kodi za watu. Lakini alipoomba kazi kaacha kutumia kile lile pato la nchi, Kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kaharamishiwa sadaka tangu mwanzo. Kitu kinachoitwa sadaka yeye na familia yake haramu kutumia. Anatafuta riziki zake kwa njia nyingine alizohalalishiwa, ndo anachokula yeye na familia yake. Kwa hiyo mali ya umma ibakie ya umma, itumike kwa maslahi ya umma. Na nikasema hili halipatikani bila ya ushirikiano kati ya anayeongoza na wanaoongozwa. Si mmenielewa? Kwa hiyo Daudi kaenda vizuri tu, kafanya kazi zake, yani apate huyu wakati ni mfalme, ana majukumu ya kusimamia nchi, huyu ni mtume, ana majukumu ya dawa, halafu yeye afanye kazi ya kupata pato lake la halali kwa jasho lake. Inahitaji umakini wa kupanga time. Dakika ngapi utazitumia kwa kutafuta elimu usome, maana ni muhimu. Dakika ngapi utazitumia kwa kazi ya kushughulikia jamii? Dakika ngapi utazitumia kwa masala ya ibada baina yako na Mola wako? Hivi ndo alivyokuwa anaishi Daudi, na Allah akampa baraka ya kazi yake ya mkono, akawa tajiri kwa kutengeneza vifaa vya kijeshi, nguo za vita, silaha na mambo mengine. Kalainishiwa chuma na shaba, anasarifu yeye anavyotaka, anatengeneza bidhaa kama hizo. Kazi yake ya mkono ndiyo iliyomtajirisha. Akaja akapata urithi mwanawe Suleiman, kapata urithi, karithi ufalme wa baba yake, karithi utajiri wa mali za baba yake, akarithi na utume. Allah amempa utume pia Suleiman. Kwa hiyo tunaishi kwenye jamii zetu, kama Bumbwini ni Bumbwini yetu sisi. Sisi ndo tunaoweza kukaa tukataka Bumbwini tuijenge vipi, baada ya muda gani iweje, historia yetu huko nyuma ilikuwa iko vipi, na hapa tulipo sasa tumefikaje, tutatokaje hapa tuboreshe. Hili ni suala la watu wa Bumbwini wenyewe, na Wadonge nao wafanye hivyo hivyo. Lakini ala kulli hali, juu ya yote tunaambiwa sisi tuna nchi na nchi ina uongozi mpana. Uongozi utakapoona raia huku wanaishi vipi, wanataka vipi, ndipo masala ya mashirikiano ya viongozi na ya raia yatakapokuwa yanafanyiwa kazi na mustawa wa maisha utakuwa safi. Ndio maana nikasema rais wetu ni mtu wa watu, mtu wa jamii. Kama sisi tutajipanga kidhati, sote tuna mtazamo mmoja, tuna shida moja, hitajio moja, hawezi kuja mtu kutoka huko akatupangia tofauti. Tuna vielelezo vya kutosha kuelezea matakwa yetu, tuna hoja, tunajenga hoja za kutosha kulinda msimamo wetu. Anayekuja atajua uzito wa tulichonacho na thamani yake, na lazima atakwenda na lile tunalolitaka. Kama tutafanya humu vijijini mwetu mipango mizuri ya kusema dini yetu iwe ina hadhi, tuboreshe maadili ya jamii zetu, watoto wetu, vizazi vyetu, wote huko juu wanahitaji raia waadilifu, waaminifu. Mnanifahamu eh? Lakini uadilifu na uaminifu, ukweli, tunaanza kuujenga sisi huku vijijini kwetu tunakoishi, na vile tunavyowalea watoto wetu tunaowazaa. Tunamtengenezea kiongozi mkuu rasilimali watu iliyokuwa nzuri, ya watu waaminifu, waadilifu, wa kweli, hapati shida. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anajua kutumia vipaji vya watu wake walioko huku chini. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi mzuri, lakini Allah alimpa watu wenye vipaji vya kila hali. Abu Bakari alikuwa na skills za uchumi na biashara. Omar alikuwa na skills za ulinzi, alikuwa ni mwanajeshi mpiganaji mzuri tu. Ali alikuwa ni kijana, kwa hiyo ana ushawishi mkubwa kwa vijana wakati ule. Uthmani alikuwa ni msomi, ana idea kubwa katika masala ya taaluma. Hivi ndo jamii ya Uislamu ilivyokuwa Madina. Mtume alikuwa anayo rasilimali watu, human resource, kanufaika nayo. Alikuwa kwenye mambo fulani anashauriana nao, kila mmoja anatoa rai na ushauri kutokana na profession yake. Mambo yakaenda vizuri, Madina ikapaa. Hata walipopigana na dola kubwa kubwa wakashinda kwa msaada wa Allah na kwa sababu ya vipaji vizuri alivyokuwa navyo. Nadhani mmenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo nisicheleweshe muda, tunahitaji kwenda kufanya mambo mengine. Ujumbe wangu kwa leo ni kwamba Tutengeneze nidhamu nzuri ya usimamizi wa jamii zetu huku chini vijijini, inayowiana, inayoendana na matakwa ya uongozi mkuu wa nchi, lakini kubwa zaidi iwe inaendana na inawiana na matakwa ya Allah na mtume wake, kwa sababu hata nao viongozi wa nchi yetu ni Waislamu, si mnajua ni maalhaji. Kwa hiyo tukipanga jambo linalomridhisha Allah na mtume, hawezi kuja yeye akasema hili silitaki, tutamuona kituko. Au mnasemaje wenzangu? Tujikite kuendana na matakwa ya Qur'ani na Sunna, tuilee hivyo jamii yetu, tuweke vipaumbele vyetu, hata kama tutawaita viongozi wa juu kwa yale tunayoyatamani tukataka yajikite hapa kwetu, wasitukosoe wakasema hapa mmekosea, waseme mmepatia na tutaunga nguvu. Matatizo yetu yote, shida zetu zote zitatatuka, na kwa sababu viongozi juu ni weledi, werevu, wasikivu, natumai mambo yatakuwa mazuri inshallah. Hatuwezi kulalamikia jambo ambalo tuna hoja za kulilalamikia, alafu wape aje mtu ajitie hamnazo ati haelewi. Tuwe makini. Nadhani mmenifahamu. Kwa hiyo dini tuipe kipaumbele, tuwahimize watoto wetu kushikamana na dini, maadili humu vijijini mwetu tuyalinde, tutengeneze watu ambao watakuwa wanaendana na yale maadili yetu tunayoyahitaji. Na inshallah Allah akiona tumebadilika, kaona walivyobadilika watu wa Maka waliokuwa wanaitwa majahil, wakatoka pale pale watu bora kabisa, wakaisomesha dunia nzima. Mpaka leo majority ya watu duniani ni Waislamu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.